E bana, Meru24 Channel, ladies and gentlemen, ulipo tupo bana, karibu sana moja kwa moja mpaka ngome ya Yesu Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunafika pale na leo moja kati ya kitu ambacho nataka usikie. E bana, watu wengi wana tabia za kuishi na wake, wanaoa wakati mwingine wakiwa chini ya umri na vitu kaa hizo, lakini hawajui kwamba kuna kanuni na sheria za kuishi na mwanamke. Manake ukimchukulia mwanamke poa, mwisho wa siku ndo atachukuliwa poa. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu wale ni watu ambao wana uwezo na akili kubwa sana. Sasa kwenye hii klipu inaelezea maujanja ambayo unaweza ukayatumia ili uweze kuishi na mke wako bila vurugu, bila matatizo ama bila vipengele vyovyote. Maanake wale watu bana, kitu Mungu alichowapa ni akili. Hebu tumsikilize kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akiweza kuzungumzia hili kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu kwamba hii sauti ambayo sasa hivi unaisikia ni ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko.
Hakuna watu wenye shida kama wale ambao
Amen.
wameitwa wakiwa ndani ya ndoa.
Yes. Amen.
Kuna mtihani mkubwa sana,
Yes. Yes.
kwa sababu mke haishi kiroho, mke anaishi kimwili.
Amen. Amina.
Paulo anasema muishi na wake zenu kwa akili.
Amina.
Usiende mambo ya kunena kwa lugha, rabo sika rabo ziliendo, atakutoroka.
Yes.
Huyu mama anataka akili,
Yes.
akili ifanye kazi.
Amen.
Saa ya chakula, chakula kiwe mezani. Mambo ya rabo sika rabo ziliendo ni baadaye ukiwa kwenye maombi, lakini anahitaji akili.
Yes. Yes. Amen.
Anahitaji umwambie kesho, umuoneshe kesho. Anahitaji umuoneshe hatima, yani usimchezee.
Yes.
Ah, Bwana anajua, anakwambia atajua kwako. Hatuna kitanda, hatuna chakula, tunahitaji akili hapa ifanye kazi, msosi uje mezani.
Yes. Amen.
Akili ifanye kazi hapa, mafuta ya nywele yapatikane.
Yes.
Akili ifanye kazi, chakula kipatikane.
Yes. Amen.
Akili ifanye kazi, tuachane na bodaboda, tuwe na kausafiri ketu ka watu wawili.
Ndio. Amina.
Akili ifanye kazi. Na mwanamke anataka mtu mwenye cheo, mwenye sifa nzuri.
Yes. Hapo
Wewe hujawahi kuona unamhitaji mwanamke, mimi nataka kukuoa, anaenda kukusanya marafiki zake, bwana nimepata mtu. Ni nani? Msoma Biblia wa kuhani Musa. Yupi, yule mrefu au mfupi? Samahani, lakini
tunapona lakini.
mwenye macho ya rohoni ameshaona hawa tayari wamebeba ufalme,
Yes. Amina.
kwamba siku sio nyingi watakuwa watu fulani mahali fulani.
Amen.
Lakini mwenye macho ya utafiti ya mwili anauliza ana degree ngapi, anafanya kazi sehemu gani, mshahara wake ni kiwango gani, anaweza kunilisha.
Yes. Amen. Yes. Hapo. Yes.
Wanawake wana akili.
Kabisa kabisa kabisa.
Anaweza kutunza mimba, anaweza kusomesha watoto, kwa sababu vitu havichelewagi.
Yes. Amen.
Yaani mkiingia hivi, mkiamka tumbo zimeshasogea hivi, unahitaji hela ya kwenda hospitali na kila kitu.
Yes.
Wana akili.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Muishi nao kwa akili.
Amen. Yes.